Oh yeah, mambo vipi mtazamaji wa Trend TV bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii leo bwana inahusiana na kitu ambacho kimetokea siku hii ya leo. Nadhani unafahamu kabisa kwamba tulikuwa tunazungumzia sana hii issue, maana imekuwa ni moja kati ya issue ambazo zimetrend kwa siku nzima. Hili ni swala la sakata zima la GIGY Money akiwa na mpenzi wake wa zamani, namzungumzia baba wa mtoto wake anayefahamika kwa jina la MO J. Kama unavyofahamu kwamba GIGY Money bwana alikuwa na mahusiano na MO J kwa muda kidogo, lakini sasa hivi MO J amesha move on na yuko na mwanamke mwingine na wanaendelea na maisha yao. Lakini kwa upande wa Gigi ni kwamba yuko single, anaonekana yuko single na amekuwa akizungumza mawili matatu kuhusiana na MO J mara kwa mara, kitu ambacho kimemkera mwanamke wa sasa hivi ambaye anaishi na MO J, na akaamua kufanya interview na kipindi cha ICU ambacho kinaongozwa na wakina Kwisa Mzee Mkavu, bila kumsahau Juma Lokole pamoja na Maimartha wa Jesse. So kitu ambacho kimehappen bwana ni kwamba baada ya interview hiyo ni kwamba bidada huyo ambaye sasa hivi yuko na katika mahusiano na MO J amezungumza na kudai kwamba yeye hana kabisa, hajapendezwa na kitendo ambacho amekuwa akikifanya GIGY Money cha kuwa anamsema kila siku MO J katika mitandao ya kijamii na vitu vingine kama hivyo. So akatoa suggestion kwamba kama GIGY Money kuna chochote kile kibaya ambacho kimetokea kwa kati yake yeye na MO J, au anataka au kuna baya ambalo MO J amelifanya, anatakiwa afuate sheria. Umeona? Sasa hicho kitu ni kwamba kimemkera GIGY Money, akaamua aingie live na kuanza kumchamba huyu dada, akamchamba MO J, akawachamba ICU wote, yani wakina Kwisa, Mzee Mkavu, Juma Lokole pamoja na Maimartha wa Jesse. Sasa baada ya hayo yote kutokea ni kwamba hiki ndo kitu ambacho kimefuatia, ambacho sasa hivi hapa niko hapa kwa ajili ya kukuelezea jinsi hali ilivyokuwa leo kuanzia majira ya mchana mpaka jioni. Nini kimetokea kwa GIGY Money? Ni kwamba kwa upande wa GIGY Money bwana, yamemkuta mazito kidogo, kwa sababu nyumbani kwake siku hii ya leo alifuatwa na MO J akiwa yuko na huyo mkewe, pia vile vile alikuwepo na maaskari. Unaona, alikuwa yuko na maaskari, yani mapolisi, kitu ambacho kiukweli GIGY Money kimemkera na amekuwa akilalamika sana kwamba imekuwaje amemfuata nyumbani kwake na maaskari, yeye analea mtoto. Ni kwamba GIGY Money amezungumza mengi mno. Hebu nataka hapo msikilize mwenyewe. Na pia vile vile liliibuka varangati timbwili, wametupiana maneno makali na vitu vingine kama hivyo, lakini all in all ni kwamba MO J kile kitendo cha GIGY Money kuruka live baada ya mkewe kufanya interview kule ICU ni kwamba akaja GIGY Money akaruka live na akatoa maneno mengi sana, yani akaongea mambo mengi mengi mno. Umeona, akisema kwamba MO J ni mshirikina, amemloga Diva na vitu vingine kibao. Umeona? Sasa MO J akaamua akasema kabisa katika status kwamba atachukua hatua, na Gigi hakuogopa kuhusiana na hilo, akasema kwamba asichukue tu hatua, achukue na mbio na vitu vingine kama hivyo. So baada ya kujibizana ni kwamba MO J kweli akapeleka maaskari akiwa yeye na mkewe nyumbani kwa GIGY Money, na hali ilikuwa ni chembwe ile kweli.
Ushaelewa? Unajua maana warrant?
Sasa hapa ni kitu ambacho kilitokea baada ya maaskari kufika nyumbani kwa GIGY Money wakitaka kumweka chini ya ulinzi na kumpeleka kituoni.
Ushaelewa? Unajua maana warrant?
Najua nisingeulizia
Warrant ni nini?
kithibitisho cha kuonyesha wewe kweli unaweza kunikamata mimi na kuja nyumbani kwangu kwanza.
Warrant, nisikilize basi.
Ni mama kama itoe warrant nikamatwe.
Tumekuja kwa nchi ya kwako kama mlalamikaji au tumekuja kwako kama mtuhumiwa unatuhumiwa kwa nchi nyingine?
Amebeba mimi natumiwa kwa kosa gani? Kweli nikatuhumiwe kaka na yeye Mungu huyu.
Wewe GIGY Money?
Sijui mnalipwa hapana mimi GIGY Money kweli.
Gigi unaitwa nani?
Na wewe unanishtaki ni moje.
GIGY Money eh?
Gift Stanford Joshua.
Nafikiri tumekuwa tumejitaja elezea issue yako. Wewe sasa kesi yako ya msingi. Na
Mimi sina kesi na huyo baba jamani, nishalizika na mwanangu na Lea.
sawa basi.
Angelizika na ndoa yake akaisha. Unajua unaponisumbueni, mwanangu anakutana na polisi anarudi shule. Wewe ushawahi kuishi maisha hayo? Dada, mwanao anaishi hivi? Mnampokea mwanangu nyinyi, mko kazini, amevaa nguo ya shule, mnaishi hivi? Eti twende, naenda twende. Twendeni. Siogi, sivai nguo, sijapata nguo ya ndani, twendeni. Jirani, asante, Mungu akubariki. Nashukuru. Tunaenda wapi? Napanda. Mmekuja. Wait, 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 wait. Familia imekuja kunikamata, mke wake na mwanae. Ila kumbe dada, unaweza kuja, kuna polisi, hauwezi kumwambia mmeo aje na kumuona mwanangu, si ndio?
Unanirekodi? Mimi mwenyewe nakusnap kabisa.
Wewe ndio unapenda haya mambo.
Mimi ndo nataka dunia ijue.
Wewe ndio unapenda haya mambo.
Nyinyi ndo mnapenda kwa sababu
Sasa wewe ndio umetukana, wewe ndio chizi.
wewe ndo taila. Umeolewa na mimi. Wewe umeolewa na mimi.
Twende.
Nyinyi mmeweza kuja nyumbani.
Kwa nini uniambia
Siniingize hivyo kwa siendi, siniingize hivyo nyinyi.
utaenda? Utaenda.
Yaani nyinyi mnataka kunikomesha mimi? Hamwezi, hamujui. Yaani wewe umeweza kupaka mkorogo uje hapa kunikamata sio kumlea mwanao. Wewe, mimi sifungwi wewe. Sifungwi. Afia vizuri. Umeona mwanangu? Mwanangu kabaki mwenyewe niende polisi. Sichukui. Wewe sitoki. Haya siendi. Siendi. Yaani tumchukue mwanangu. Siendi na mwanangu mundani ya toki.
Yeah, so hivyo ndivyo timbwili lilivyokuwa kati ya Gigi pamoja na hali jinsi ilivyokuwa siku hii ya leo wakati anawekwa chini ya ulinzi.
Tangaza hicho. Nini unga? Kuna bangi na utasema nini? Yaani utatoa ushahidi wewe.
Unakula unga.
Baba ndo mama maya.
Wewe ni teja, wewe ni teja, wewe ni teja.
Tangaza teja wewe.
Teja. Ni mwanga wewe teja.
Wewe mwangu. Ah, niguse.
Wewe teja. Nimguse teja ni nimuue.
Niguse. Wewe.
Yeah, so mambo yalifikia huko. Huyo ni MO J akidai kwamba Gigi anatumia vitu kama hivyo na akidai kwamba yeye atahakikisha kwamba Gigi anafungwa alafu yeye anachukua mtoto.
Umetukana, wewe ndio chizi.
Wewe ndo taila. Umeolewa.
So hivyo ndivyo mambo yalivyokuwa, lakini baada ya hayo yote ni kwamba Gigi alienda kituo cha polisi na alipofika kituoni bwana, ni kwamba sheria imefuata mkondo wake na ameachiwa. Hatujajua kwamba ameachiwa kwa dhamana au ameachiwa awe huru, lakini Gigi kwa kila kitu ambacho kilikuwa kinaendelea kuhusiana na huu mkasa amekuwa akiposti kupitia ukurasa wake wa Instagram akiwa anaruka live mara kwa mara na vitu vingine kama hivyo. So akaendelea hapa.
Guys, mi sina baba, sina mama, and this is my Instagram. Na huku ndo nakotetea na naenda kula. Listen, naenda polisi mwenyewe, naenda kwa miguu yangu, na najua nina haki, nalea mwanangu na nimefuatwa mimi nyumbani kwa kufanyiwa vurugu. Sasa kama hii Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ina haki, nataka haki yangu leo. Yaani nimevamiwa mimi nyumbani, nimefanyiwa vurugu, jina langu ndo linatumika, alafu still na wao ndo wamenianza
Mtandaoni katukana
mimi, ndo mmeanza kuniprovoke
Juma kaiposti vile vile na matusi mwanamke atakuwa anatukana.
mimi. Yaani nimefedheheshwa, nafedheheshwa na mtu ambaye sio alikuwa ni mzazi mwenzangu.
Laana njoo usome.
Yaani nimefedheheka, walikuwa wanataka kunikomesha sijui niondoke hapa nyumbani na polisi kwa
Yeah, so hivyo ndivyo mambo yalivyo, lakini baada ya muda kidogo ni kwamba Gigi pia akaruka tena mtandaoni, akaruka live na kuonyesha kwamba ameishaachiwa na yuko huru, na amekuwa akimshukuru rafiki yake wa karibu ambaye ni Mashalove. Umeona? So Gigi ametoka, yuko nyumbani, yuko huru, anaendelea na mishe nyingine, lakini mambo ni mengi sana. Siku ya kesho tutalifuatilia tena hili panapo majaliwa insha Allah, ili tuweze kujua nini hasa kimetokea, lakini kwa sasa hivi ni kwamba Gigi ametoka bwana.
Yeah, thank you. Wanawake tuzidi kushikamana, tupendane, nyinyi nawapenda, nawapenda wanawake. Jamani, mama Mary yuko salama. Niko very safe. I'm with my mom. I'm with my best friend Masha the Don Dada, kama unavyomuona pale nyuma alisalisa. Niko na kipenzi changu, niko na familia yangu. Asubuhi nilikuwa mwenyewe, sasa hivi niko na watu. I'm safe. Masha ni Doni Dudu.
Yeah, so hivyo ndivyo mambo yalivyo. So ukiwa kama mdau, weka maoni yako katika comment section, lakini tutaendelea kulifuatilia hili swala kwa karibu. Tutakupa habari zaidi, tutakupa pia maoni ya baadhi ya watu huko mitandaoni kama vile Mwijaku. Bwana Mwijaku amezungumza mambo mengi sana kuhusiana na hili swala, Baba Levo, Esma Platnumz na watu wengine kibao. Lakini kwa sasa hivi weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.